Ushauri gani wa bora ama mzuri umeshawahi kuupokea kutoka kwa baba yako wa kiroho unahusiana na maisha lakini pamoja na huduma?
Kutoka kwa babangu wa kiroho.
Yeah.
Okay, unamjua kwanza? Kwa sababu unauliza kama vile unamfahamu.
Ah,
Yaani yeye anajua yupo.
Bila shaka ama mshauri wako wa karibu wa masuala ya kiroho.
Of course. Okay, hujakosea baba wa kiroho. Mimi niko chini ya kanisa.
Yeah. Mm.
Mchungaji wangu anaitwa Architect Yared Dondo.
Yeah.
Ni kanisa la TAG. Mara nyingi sana ni mchungaji wa vijana tunasema, maana kanisa linahusiana na mambo ya vijana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ushauri mkubwa ambao anatupaga ni inapaswa kujifahamu na kuwa na juhudi katika kutenda kazi.
Mm. Okay.
Kazi generally.
Mm.
Kwa hiyo waga anatushauri sana tuwe na focus na kuendelea kumtumikia Mungu na kufanya kazi kwa bidii.
Mm. Okay.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo mtu afahamu kabisa kuhusu Pastor Josiah.
Afahamu kabisa.
Kabisa, yaani hivi hujawahi kuambia watu.
Anakutana navyo surprise yani.
Yeah.
Anakutana na surprise.
Mm.
Cha kwanza, Pastor Josiah ana maisha yake ya private pia.
Mm.
Ana upande wake ambao sio watu wote wanaofahamu.
Yeah.
Ni upande ambao familia ndio unafahamu. Lakini la pili pia, naweza nikasema ni ya, Pazia maswali yako magumu sana leo.
Mm. Yeah.
Okay.
Cha pili.
Cha pili, cha kwanza nimesema ana private life ya kwake.
Yeah. Mm.
Nikisema kumpenda Mungu hilo watu wengi wanalifahamu.
Yeah.
Lakini kuna ile intimacy, personal intimacy na Mungu sio watu wote wanaifahamu, ni Mungu peke yake ndio anaifahamu hiyo personal, hiyo mahusiano ya ndani kina kati ya mimi na Mungu.
Mm. Mm.
La pili ni la tatu ni la social tu.
Yeah.
Social, napenda kukaa na watu, napenda kufurahi.
Yeah.
Na ni Pazia ananifahamu kidogo, ninapenda kucheka hivyo.
Mm.
Na mazoezi kama hivyo upande wa pili, mimi ni mchezaji wa mpira wa miguu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow.
Mi ni mwananchi.
Mm.
Okay, mi ni mwananchi.
We, makofi kwa wananchi.
Napenda football, yeah, that's another thing for me.
Okay.
Yeah.
Mwezi kama wa pili nadhani
Yeah.
ulitikisa, tuseme ulishtua, wanasema uli break internet hapa nyumbani Tanzania, especially kwenye familia ya gospel, lakini pia na Watanzania na wana East Africa, pale ambapo ulitangazia umma rasmi
Yeah. Yes. Yes. Mm.
unabadili jina kutoka Gwamaka Mwakalinga na kuwa Pastor Josiah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na umeanza direct moja kwa moja, umeanza Pastor Josiah.
Yeah. Yeah.
Nadhani uli break kidogo mtandaoni na watu walikuelewa na imekuwa sasa imeanza kuzoeleka taratibu taratibu.
Yeah. Mm. Yes.
Kwa mtu ambaye alikuwa afahamu nini kilitokea hapo katikati mpaka ukaja ukabadili jina?
Yeah.
Ni kitu ulikuwa umekipanga?
Kwanza, yeah.
Ni mafunuo ama ni maelekezo ya kiroho ama ni maamuzi yako wewe pamoja na familia?
Mm. Thank you so much. Umeuliza vitu vitatu. Kwanza, cha kwanza, pastor ni ofisi.
Mm.
It's an office.
Mm.
Niseme sio jina.
Mm.
Pastor sio jina, ila Josiah ndo jina.
Yeah.
Lakini pia ni maelekezo ya kwangu spiritual. Ndio maana nimesema sio vitu vyote.
Mm.
Umeniuliza swala la kwanza hapo, kitu gani ambacho hatukijui.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna the other side ya relationship kati ya mtu na Mungu ambayo sio watu wote wanaifahamu.
Mm.
Kwa hiyo yale yalikuwa ni maelekezo na maamuzi ya kwangu.
Mm.
Baada ya kupokea maelekezo nikafanya maamuzi mimi binafsi. Then baada ya kufanya maamuzi nikaenda kwa swala la kwanza, nimependa pia umeniuliza kwa baba wangu wa kiroho.
Mm. Yeah.
Na akapokea, mchungaji wangu akapokea na akanibariki vizuri kabisa.
Mm.
Nadhani picha ile ilitoka nilikuwa nimebatizwa by that time, yeah.
Yeah, yeah. Yes, yeah.
Maswali yalikuwa ni mengi.
Mm.
Huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa 9.
Mm.
Ni takriban miezi kama 7.
Yeah.
Sikutaka kuongea kitu chochote. Nilikimbia kabisa issue za media na
Mm.
Mitandao.
whatever, kwa sababu maelekezo ya kiroho sio kila mtu anaweza akaelewa katika level hiyo.
Yeah. Mm.
Na ndo hicho kitu ambacho watu wengi pia wanakikosea Watu wengi wanatamani kuelewa mambo yote ambayo mtu anaelekezwa.
Mm.
Iwe spiritual, iwe amekosea, hajakosea, lakini spiritual things it is very hard kila mtu kuweza kuelewa katika level ile.
Yeah.
Kwa sababu mtu alivyokuwa anapokea hayo maelekezo hakuwa katika audience, na wengi walivyoona hivyo walidhani nimeenda okay, sikatai, tuna walezi wa kiroho, manabii na nani, wengine walidhani nimeenda nimetabiriwa, labda nimeshabadilisha, wengine wakawa wananiita Siloamu, walikuwa
Oh, ah.
No.
Yeah.
Haikuwa influence ya mtu, sikupanga, sikuplan. Lakini mara nyingi mimi mwezi wa kwanza na mwezi wa pili ni mwezi wangu wa maombi.
Yeah.
So this year I dedicated a lot in prayers, na nilitamani nimsikie Mungu kwenye viwango vingine na nijue direction ya huduma imekaaje.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokea maelekezo binafsi, lakini pia unajua maisha ya mtu kama nilivyokuambia ni private.
Okay.
Watu wengi wanafahamu nikiwa mtandaoni, lakini hawanijui chimbuko langu.
Yeah.
Wanajua Mwakalinga ni Mnyakyusa, lakini hawajui chimbuko langu, nimezaliwa vipi, nimekuwa vipi, hata vyeti vyangu vingine hawafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo mambo mengi sana yako in private.
Yeah.
Japo sasa ukishatoka kwenye jamii kama hivi, sasa ni mwimbaji, watu wengi wanatamani kila kitu kiwe public, lakini ni impossible, hauwezi ukaweka vitu vyote public.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo wakati mwingine mambo mengine yanatokea ni ya private, ni yako huko. Tunajaribu kuyapeleka kwenye public kidogo kwa sababu ya namna tulivyo, lakini sio vyote kila mtu atavielewa katika level hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ninaweza nikasema ilikuwa ni maamuzi ambayo yalikuwa nimeongozwa na Roho, lakini yakawa ni binafsi, lakini baadaye nikawashirikisha wale watu wangu wa muhimu.
Yeah.
Familia yangu, mchungaji wangu ambaye ndo ananilea, nina submit kwake, lakini mke wangu pia ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Yeah.
Hao wakishaelewa hivyo vitu, mambo mengine yanakuwa ni sawa.
Okay. Mapokezi yalikuwaje kwa Nuru mke wako wakati unamshirikisha, umetoka kwenye maombi na unamshirikisha hilo?
My wife, it was like a confirmation kwake, kwa sababu mke wangu she's more spiritual than physical. Nadhani naisema hii kwenye redio.
Yeah.
My wife ana operate katika hiyo level. Kwa hiyo kitu chochote kikija kwake, kuna maamuzi mengi ambayo nimeshafanya akayakataa.
Okay.
Na akawa positive. Nakumbuka kuna kipindi nilitaka kushift eneo la kusali hapa ninaposali, akaniambia no, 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 no. Alibidi aombe kwanza, na baada ya kuomba alipokea confirmation bado wakati na hapakuwa na sign yoyote. Kwa hiyo sio mtu ambaye anapokea vitu kwa miemko.
Okay.
So after sharing, ilikuwa ni confirmation kwake and she was very happy na she is very supportive.
Okay.
Yeah.
Ulionekana pia kwenye moja ya ibada zenu ulikuwa ukimwomba msamaha mke wako. Ni nini ulimtenda?
Pazia umenitoa mbali sana. Okay, kwa sababu niko kwenye media, I will speak like this.
Yeah.
Sintofahamu iliyokuwa pale ni watu hawakuelewa.
Okay.
Ngoja nianzie juu kidogo, inaweza kumsaidia mtu katika haya maisha John. Kila mmoja Mungu amempa mtu ambaye Mungu hutumia watu kumjenga mtu.
Yeah.
Hilo ndo unapaswa ulielewe.
Okay.
Utaomba Mungu akupe breakthrough, akupe nini, lakini lazima atatumia watu hapa duniani as long as you're living here. That's why Jesus came.
Yeah.
Alikuwa mwanadamu 100% na Mungu 100%. Alimtumia mwanadamu kukomboa mwanadamu. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo that day watu hawakuelewa kitu kimoja. Mimi nilichokuwa namshukuru, nilikuwa namshukuru Mungu ndani ya mwanadamu.
Yeah.
Sikuwa nampigia mke wangu magoti kumwomba msamaha. Sijawahi kumkosea kitu chochote, sisi hatujawahi, tunaenda mwaka wa 8 huu.
Yeah.
Kukosana hivyo kwenye ndoa nini au mambo madogo madogo, lakini hapakuwa na kitu chochote cha mimi kutoka public kwamba labda nilitenda dhambi na kusema a.
Sure.
Nilichokuwa nashukuru ni uwepo wake kwenye maisha yangu, nikimshukuru Mungu kwamba asante kwa sababu umeniletea mtu ambaye ni moja ya sababu ya huduma yangu pia kufika mahali nilipo.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingine unajua, watu walikata kipisi na wakasema huyu anamuomba mke wake msamaha, amefanya dhambi.
Yeah, yeah.
No, hapakuwa na kitu chochote cha namna hiyo.
Kamkosea nini sio?
Ila Mungu hutumia watu wengine, sikute wake zao ndo sababu ya huduma zao au sababu ya vitu vyao kufika mahali, wengine waume zao, wengine marafiki tu wa kawaida.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna muda unamshukuru mtu, unamshukuru Mungu ndani ya mwanadamu.
Sure.
Sijui kama mnanielewa, ndio kitu kilichotokea by that time, lakini sintofahamu hiyo.
Yeah.
Watu waliokuwa kwenye ibada walielewa, lakini wale ambao hawakuwepo, na mara nyingi media zinatambaza vitu ambavyo wakati mwingine haviko right.
Hawakuwepo kwenye ibada. Ni vipande vipande.
Yeah.
Okay.
Manka?
Maisha baada ya hapo yamekuwaje?
Namshukuru Mungu sana mwaka huu, nimekuwa na wakati mzuri sana. Huduma yangu, nimeona Mungu akifungua mipaka kiongezeka, lakini maisha yangu pia private, mimi na familia yangu nimeona kibali pia. Unajua, changing of the name na mambo yote yaliyotokea, it was a new season for me.
Yeah.
Na Mungu alideclare new season for me.
Yeah.
Na nimeona Mungu akinipa kibali cha ziada. Unajua mwisho wa siku jioni, kuna watu walipata shida.
Yeah.
Inaeleweka kabisa kiimani, sio mambo yote kila mtu ataelewa, lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikamkumbusha mtu mmoja, wiki iliyopita nilikuwa najifunza kuhusiana na Biblia, naendelea kusoma Biblia kumfahamu Yesu kiundani, na mimi maisha yangu natamani nikuwe nikimuelekea Yesu.
Sure. Yeah.
Nikakutana na maandiko kutoka kwenye kitabu cha Wagalatia, ili niweze kujua Mungu yuko ndani yako. John, kuna vitu vya kuviangalia, sio vitu vya nje.
Yeah.
Kuna ndio tutawajua kwa matunda, lakini hayo matunda ni yapi?
Yeah.
Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, kuna vitu utaleta na kuna vitu vitaonekana.
Yeah.
Kuna upendo, kuna uvumilivu, kuna utu wema, kuna mambo fulani hivi hayatakiwi kuonekana kwenye maisha yako na kuna mambo yanatakiwa yawepo kwenye maisha yako. This time, baada ya kuamua sasa personal kuwa na intimacy mimi na Mungu, kuto kuangalia na kuna watu wanakutana na wanakuambia I'm your fan, a big fan.
Yeah.
Si unajua I'm your follower.
Yeah. Sure.
Au sio watu wa muhimu sana kwenye maisha. Siwezi nikawakataa, lakini naogopa sana mtu akiwa fan wangu, kwa sababu kuna siku akiwa ananiangalia naweza nikamdisappoint somewhere.
Yeah.
Lakini watu ambao nawaangalia sana ni wale wanaoniombea na kuona kwamba kama kuna kitu chochote hakijakaa sawa, cha kwanza cha wao kufanya ni maombi, sio kulaumu wala kuongea kitu chochote.
Yeah.
Kwa mwaka huu nimepokea watu wa namna hiyo pia.
Okay.
Nimewajua marafiki wa kweli ni wakina nani na wale ambao wapo kama fans ni wakina nani.
Yeah.
Kwa hiyo muendelezo wa maisha yangu umekuwa mzuri sana na namshukuru Mungu maisha nayoishi kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Juzi mlikuwa Rhema Feast Nairobi, Uhuru Park.
Yes. Yeah.
Baadaye tukaona video clip Nathaniel Bassey, mwimbaji kutoka Nigeria, akiomba pamoja na nyie.
Yeah. Ndio. Yes.
Nini alichokuwa anatamka na katika story mbili tatu mlizungumza naye nini?
Yule jamaa kwanza anampenda Mungu. Alivyoambiwa tuombee, unajua watu wengi sana tukiona watumishi kama wale tunatamani tufanyie impartation, tunatamani tuwekewe mikono tuombewe, lakini jambo la kwanza ambalo alituambia kabla hajaanza kuomba, alisema ni lazima uwe na moyo wa ibada na kumpenda Mungu binafsi. Hilo ndo jambo la kwanza alisema, na alisema ni lazima uwe mwanafunzi wa Yesu kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu. Yule jamaa ndo kitu ambacho mimi nilikishika kabla hajaniwekea mikono, hajaniombea.
Yeah.
That was number one thing. Na ndicho ambacho Mungu alikuwa anazungumza na mimi tokea Januari. Na ndio maana kubadilisha jina kwangu mimi, wengine walisema brand inaharibika nini.
Yeah.
Unajua watu wengine wanatunza majina yao, lakini mahusiano yao na Mungu wala sio kwamba yako vizuri kihivyo. Jambo la kutunza la kwanza ni uhusiano wako kati ya wewe na Mungu. Ndio maana maelekezo ya kwanza ya kufuata ni kati ya wewe na Mungu kabla ya yale ambayo wanadamu wanatamani wayasikie.
Yeah.
Kwa yule jamaa alikuwa na confirm vitu kwenye maisha yangu binafsi. Tuliombewa wengi, alikuwepo mtumishi wa Mungu Bela, walikuwepo watumishi wale kwa Tanzania ni mimi na Bela tulikuwa pale.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna waimbaji wengine kutokea pale Nairobi. Kwa hiyo neno la kwanza ni kwamba ni lazima tuwe wanafunzi wa Yesu kabla tujawa watumishi.
Okay.
Yeah.
All right. Come on.
Mambo gani ambayo unayasimamia sasa unasema haya lazima ni kama nguzo kwenye maisha yangu kwa kipindi hichi ambacho nimepita?
I need to love God genuinely. Natamani nimpende Mungu kweli. Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi, anambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kuna vitu vingi sana duniani ambavyo vinakutaka wewe uishi kama ulimwengu unavyotaka. Biblia inasema do not be conformed, yani msifuatishe namna ya ulimwengu. Mimi natamani nifuate yale Yesu anayoniongoza katika utumishi. Unajua kuna ile bora usiwe maarufu lakini you have a personal intimacy na Mungu.
Yeah.
Mimi nimefikia level sasa natamani ule ukaribu wangu na Mungu uongezeke zaidi. Yani natamani kumjua Mungu zaidi, zaidi ya watu kunijua mimi.
Yeah.
Unajua kuna ile kiu inakuwa kubwa ya kutaka kufahamika kuliko wewe kiu ya kutaka kumjua Mungu. Hiyo nimemwambia Bwana, ninaomba uweke pembeni kidogo, ila nikufahamu wewe.
Mm-hmm.
Mimi najua mambo mengine yatakuja, sio leo, sio kesho, ila yatakuja tu.
Okay.
Yeah.
Kuna swali lilikuwa linatembea kwenye mitandao ya kijamii wiki kama moja ama mbili iliyopita kwamba ministers hapa nchini Tanzania mnawatumia wadau mbalimbali, either backups ama waimbaji wenzenu ama wadau ambao mna project mna join pale, alafu baada ya ile project kuisha hamwajali, hamwathamini, hamwalipi BVG wale.
Ndio. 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 Yeah. Hatuwajali, hatuwajali. Yes, B, yeah.
Yes, na unakuta mmealika ministers kutoka nje, mmelipa pesa nyingi, mmelipa light, mmelipa stage na kila kitu.
Yes, yes. Yeah.
Mimi nataka kujua maoni yako kuhusiana na hili.
Yeah. Pazia, kitu ambacho nimekuja kugundua, we know grace is coming and neema imetolewa kwa watu.
Yeah.
Na haya maswali ya utata utata ambayo yanakuwaga yanazuka sana mitandaoni. Niliulizwa hilo swali na nililijibu na kumbuka kwenye group moja wapo, na ndio hichi ambacho nakirudia tena. Maswali yote ambayo tunayaona yanatokea, kuna desire ya watu kufahamika na kuwa na, yani kuwa relevant. We want to become relevant hasa katika jamii, lakini sisi na Mungu bado hatujakaa vizuri.
Okay.
Kwangu mimi siwezi nikaconclude hayo mambo yanayotokea, lakini mimi ninavyoishi na watu wangu, they can come.
Yeah.
Mimi niko na kundi la watu zaidi ya 80 90.
Sure.
Siwezi nikasema mimi nawajali sana, lakini kuna neema ambayo nadhani Mungu amenipa kuweza kuwajali. Hivyo I take care. Naweza nisiwape pesa, naweza nisiwape, lakini nahakikisha ninawaombea, lakini pia ninajali maisha yao hivyo. Kwa mimi siishi nao. Ndio maana kuna mtu siku moja aliniuliza hii ni timu au? Nikamwambia no, mimi I am not building a team, I'm building a family. Nikijenga familia, it is very easy to split the team, but it is ni rahisi kugawanya team lakini sio familia.
Yeah.
Mimi sitaki kuconclude kwamba kuna watu hawapewi pesa wafanyaje, lakini ninachokisema, kukiwepo na upendo wa Kristo na kila mmoja akijua anamtumikia Mungu katika kila eneo Mungu alilomuita, hii mikanganyiko haitakuwepo.
Okay.
Tatizo issue inakuja, mimi nawaita watu wamtumikie Mungu, lakini mimi mwenyewe simtumikii Mungu. Sijui kama mnanielewa. Yaani mimi na wagather watu nawaambia our focus is to serve God, lakini mimi mwenyewe focus yangu haiko hapo.
Yeah.
Wale watu wanaonifuata hawezi wakafanya tofauti na kile kitu ambacho mimi nakifanya.
Unakifanya.
Kwa hiyo kama nitakuwa namtumikia Mungu, watainuka watu ambao kweli wanashauku kutumika pamoja na mimi na kumtumikia Mungu, sio kitu kingine. Lakini changamoto si conclude na sijataja mtu, inawezekana kuna watu wako na vitu vingine wanawaita watu wafanye vitu ambao wao hawafanyi.
Yeah.
Kiongozi anapaswa kufanya kile ambacho anataka watu wakifanye.
Yeah.
Kama kweli unamtumikia Mungu, watu waone unamtumikia Mungu. Kama uko kwenye biashara, watu watakuja kwako kama biashara. That's the thing.
Okay.
Yeah.
Alright, Pastor Josiah, sisi tutakualika tena na tena kwa sababu tunatamani hizo darasa pia hasa kwenye engo ya praise and worship.
Yeah.
Tupeane madarasa ili maana bado kuna changamoto nyingi. Kuna watu wanachukua simu wakati wa ibada, kuna watu wanakaa nje wakati wa ibada. So tuangalie pia maadili ya mwabudu, na hatuzungumzii mwimbaji. Mwabudu ni mtu ambaye amekiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi katika
Yeah. Yes.
Yaani
maisha yake.
Kabisa.
tutaruhusu hata maswali.
Yeah. Hata maswali pia,
Yes,
Yaani waulize maswali
yes.
kabisa, kabisa.
Mungu akitupa neema.
ya papo kwa papo vijana ambao wanakusikiliza.
Yes, yes.
Wiki ijayo.
Kuna wengine wanatamani kupita huko walikopita na wamtumikie Mungu kwa
Yeah.
Yeah.
Kwa nia ya dhati ndani ya moyo.
nia ya dhati kutoka moyo, lakini ni vile tu hawajapata namna ya kusimama ili waweze kutimiza ile kusudi ambalo Mungu amewapa.
Labda, yes, naelewa. Yeah.
Yeah. Thank you so much.
Mungu awabariki sana John na my sister.
Yep.
Yeah.
Nashukuru kwa maswali na wote wanaosikiliza.
Amen.
La msingi ambalo watu wanapaswa kuondoka nalo, maisha ya mtu, maisha ya mtu binafsi, mtumishi wa Mungu yoyote anaweza akawa na public life, lakini jua pia anaweza akawa na private life, ambayo private life inaongozwa na mambo mengi sana yanatokea kwa Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo usitake kila kitu, na unaweza ukamfahamu mtu kwa juu juu. Wengine unawafahamu vizuri na wana jinsi nilikuwa nasema, namalizia tu kwamba unaweza kukuta mtu akionekana mbele za watu, he is so good.
Yeah.
Unaona, unawafahamu watumishi ambao wakipanda tu teka ta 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 eka.
Lakini behind.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwamba kunena kwa lugha Kunaweza kukawa kunasababisha kwamba huyu ni mtu halisi yuko mbele za Mungu. Sio watu wote wanaonena kwa lugha wako sahihi na Mungu. Kwa sababu hiyo ni saini tu. Lakini kuna tunda la Roho. Nenda kasome Wagalatia 5:22-23. Hayo ukiyaona kwa mtumishi wa Mungu, chochote kile anachokifanya, ukiyaona hayo, ujue Mungu yuko ndani yake.
Rudia tena huo mstari.
Wagalatia 5:22-23. Hayo yakionekana kwa mtumishi wa Mungu, huyo mtu
Safi.
Safi.
Thank you so much.
Amen.